Dada Happy, mzaliwa wa madhabahu hii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Happiness Johnson, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nampenda Baba.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya Prophet John Saidi, alikuja hapa Arusha, Olodieni alikuwa na semina. Amina.
Amen.
Kweli akawa amenipointi akaniambia kwamba mimi nimefungwa na nguo kwenye matatizo yangu ambayo sifanikiwi. Amina. Nilikuwa ni mtu wa kujidharau, nimejidharau mwenyewe, najihisi kwamba yani sio mtu wa kawaida. Amina. Basi baada ya kuniombea, na pia nilikuwa
Na wakati unajidharau, nini maana kujidharau? Ulikuwaje maana?
nakaa rafu isivyo kawaida.
Anakaa rafu isipokuwa
Naweza nikavaa malapa mpaka kijenge, haijalishi nina vumbi, lakini nafika mpaka hata mjini.
tena hata nikiwa kubwa. Twende. Na hapo alikuwa binti.
Amina. Amina. Basi akaendelea kuniombea, akatufundisha somo la unyenyekevu, na pia nilikuwa na tatizo la kutopata mtoto. Nilikuwa nimekaa kwenye ndoa na mume wangu ndani ya miaka 7 bila kupata mtoto. Amina. Basi akasema unatakiwa tu uwe na unyenyekevu kwenye hii madhabahu. Amina. Tukaendelea
Nakumbuka ulipewa kazi ya kudeki. Ni baba alikupa kazi ya kudeki kwa siku 10.
ndio. Alinipa kule
Alichelewaga kanisani, sasa sisi hatujajua kama anafanya kazi, lakini ukamwambia utadeki adhabu kanisani kwa siku 10, lakini ilileta matokeo.
Sasa amina. Nikaendelea na neno la unyenyekevu, akasema wewe uendelee tu kukulia hapa hapa, Mungu atayafanya hayo. Amina. Ni kweli nilipofikia, alafu natafuta mtoto hatupati ndani ya miaka 7, nikasema hili kanisa hata mimi silitaki tena.
Amen.
Na pia mtumishi wa Mungu Salva,
Lakini kabla hujawaza mtoto, ulikuwa vile vile rafu, ulikuwa unavaa ndala na masagamba. Wangapi wanajua masagamba? Yale ambao yanachana neti. Bado uliendelea kuwa nayo?
hapana. Mama akaendelea kunifundisha jinsi ya kujimeki kuwa smart na kuangalia wenzangu wanapovaa, na mimi nikaendelea kubadilika. Amina.
Amen. Ngoja nikuchekeshe baba. Siku moja nikamwambia, kweli alianza kuwa mrembo. Akaanza kupea mume wake pia akasema wewe mke wako ni mzuri. Akaacha na kumpiga. Sasa siku moja nikamwambia jifunze na kupaka perfume. Nikamwambia lakini mimi huwa napenda perfume za for men. Sasa kwa sababu alikuwa rafu na alishajikataa na alishajidharau, akaenda mjini kutafuta perfume inaitwa for men. Amen. Kumbe hakuna perfume inaitwa for men, labda ni blue for men, nini for men. Sasa yeye hakujua, lakini alikuwa katika harakati za kujiweka smart. Nampenda sana mwanangu huyu. Na huwa hata kama akiaibika mahali hajaelewa, anarudi.
Amina. Ni kweli nikaendelea na somo la unyenyekevu, nikaendelea somo la utii.
Tuendelee.
Mungu akanifungua kila vifungo vyote, tabia za asili akazitoa ndani ya madhabahu, na mtumishi akasema, yani naonyesha katika hali ya kupata mtoto nyewe ni ngumu, lakini uendelee kung'ang'ania na tutaendelea kuwaombea. Amina. Sasa akawa ameondoka mtumishi Salva akaendelea kutufundisha, labda akawa anafundisha neno linalosema kuhusu mambo ya utasa. Nikawa nachukia, nikasema kwamba hili neno ni la kwangu, anaendelea kunifundisha. Nikawa nakata tamaa, nikataka kuacha kabisa madhabahu. Sauti ikaniambia, unaposema unaacha, kwa hiyo haya yote nimekubadilisha, unataka yote nikufanyie wewe. Kweli nilipiga goti nikamwambia Mungu ni rehemu. Tukiwa hapa hapa madhabahu tukawa tunafanya mambo yetu ya siri ili mtumishi asijue. Nikaenda Singida, wakawa wamenipa dawa za kienyeji, wananifunga, lakini zile dawa wameniambia ukikaa dakika 5, yani unaweza, yani nyama yako ya juu ikatoka, lakini wananikalisha ndani ya masaa, wananifungua, wananiambia wewe sijui hata nini, tunakushangaa, ondoka tu, hii dawa haisaidii.
Unamwelewa eh? Akaenda kwa siri. Yote haya ni katika harakati za kutapatapa, lakini alishindikana.
Amina. Ikashindikana, wakasema sisi tunakushangaa wewe, sijui ni kwa nini bwana, hizi dawa zinatibu lakini wewe inakuwa hivi. Mama yangu ndo akaniambia tena, akaniambia kuna mama sijui natakiwa kuku, nikamwambia sitaki. Wakaenda Moshi kwa mume wangu, mama yangu akasema sisi hatunaga matatizo, labda ni nyie. Wakanipeleka tena kwa mganga, tukapewa dawa, tukaambiwa tunywe, mimi na mume wangu. Tumeweka tu kabatini usiku wa manane, nikaonyesha chupa ile ya konyagi na basi, hatujamwambia mchungaji. Yaani tulikuta dawa zimemwagika zote. Ni mambo ya siri hayo.
Lakini nikuulize swali, wazazi wao walikuambia ni upande wa kike, lakini mimi nilikuambia upande wa wapi? Wa kiume. Daktari alikuambia upande wa nani? Upande wa mwanamume. Kwa sababu daktari aliita na mimi niliita, Na kweli ikawa hivyo, lakini Mungu akafanya.
Amina.
Ehe, endelea. Baada ya pale
Baada ya pale ndio tukawa tumekata tamaa na majibu, lakini hata na mume wangu alienda kule, lakini alikuwa anaogopa kunieleza. Kanipata dokta amenipa, akaniambia hali yako, majibu yako yana changamoto, yaani hayaeleweki. Amina. Kweli tukaendelea kung'ang'ana na mama anatia moyo, ananiambia vaa dira kwa imani. Akiniambia nivaa dira, yaani nasikia kumchukia kabisa, naambia navaa dira ambayo hata hamna kitu, kila siku ni kuniambia navaa dira. Nikawa nashikwa hasira. Amina, lakini simuonyeshi kwamba mimi nashikwa hasira. Basi tukaendelea kung'ang'ana hivyo. Mama kuna siku akasema kuna Mungu atafanya kitu cha ajabu tarehe 1 mwezi wa 8. Amina. Basi mimi nilikuwa nina likizo kule kazini, nikawa najisikia hali ya uchungu, lakini siku make sense, nikajua hamna kitu chochote, nikajua ni hali yangu ya kawaida. Basi nikapitia duka la dawa. Duka la dawa nikamwambia mbona nasikia mzunguko wangu umepita, lakini waga sio kawaida. Akaniambia yamkini ni mjamzito, ila wengine wanapita. Nikasema rohoni huyu nani ananiambia mambo ya mjamzito, ni kitu gani ambacho ni hamna miaka 7. Akaniambia tena chukua kitu cha kupima. Nikachukua tu, lakini hata sikitaki. Nikaenda ndani, nikamwambia ukifika ukojoe mkojo upime mimba. Nikamwambia mbona anasemaga mkojo unapima asubuhi na sasa hivi usiku jioni nimeshakula chakula. Akaniambia nisikilize maelekezo niliyokupa ni saa yoyote. Nikaingia ndani, nikafunga mlango, nikakojoa kweli kwenye kopo, nikachukua kile kinani nikapima.
hapo uko peke yako.
Niko peke yangu, mume wangu alikuwa kazini. Nikapima. Nilipopima akanionyesha mstari wa kwanza ukitokea ujue hamna kitu, ukitokea wa pili ujue tayari. Nikaona mstari wa kwanza umetokea, nikaona wa pili. Nikasema mbona mstari tena unafifia, sio wenyewe ni. Nikaendelea kupima na kurudisha. Nikaacha kazi, nikaona hii ni ndoto, sio kitu ya kawaida. Na pia ilikuwa kimoja kile kile na kidumbukiza kiendelee kubadilika rangi.
Ulinunua vipimo kama vingapi?
Basi
Kwa Yesu kuna raha Bwana.
nikaendelea kudumbukiza. Nikaja mume wangu akaja, nikaambiwa nimepewa maelekezo kule kwenye duka la dawa, nimeona maajabu. Hebu wanasemaga hivi na wewe unajua? Akaniambia sijui. Nikasema mbona ananiambia ninakuwa ni mjamzito? Akaniambia acha, sio kweli, wewe endelea kuomba Mungu. Usije ukaanza kusema mwisho ukasema ni kweli, kumbe ukaanza kuchekwa na watu. Nyamaza, tuendelee kumshukuru Mungu kama ni kweli, na usimwambie hata mchungaji wako. Kweli akaniambia usimwambie hata mchungaji. Lakini sasa ile tarehe 1 mwezi wa 8 ikawa imekuja, ilikuwa ni siku ya maombi.
Jumamosi.
Sasa baba mume wangu ameniambia nisimwambie mama mpaka angalau hata iendeende. Lakini sauti inaniambia nimwambie mama. Nikamwambia mama, mbona nimeenda nimeona hali hii na ndio wanasema kwamba inapokuwa hivi. Mama akasema ndio hicho nilichotarajia. Basi mume wangu akaniambia tuende hospitali kwenda kupima. Tukaenda tukapima Old Moshi Arusha pale, tukapewa majibu, akaambiwa mimi nipimwe mkojo na yeye apimwe na apimwe afya yake, alikuwa anasikia vibaya. Kuja tunakaa kupata majibu, tukaambiwa wewe huna shida mume wangu, akaambiwa wewe mwenzako ana mimba ya mwezi mmoja positive. Alishangaa, akaniambia tuendelee kunyamaza. Akapewa masharti ya daktari, bado hatuamini. Kweli namshukuru Mungu, Mungu alifanya kitu kinachoonekana. Na pia mtumishi Prophet John Saidi akasema kwamba mtoto atakayekuja ni wa kiume, na Salwa akasema mtoto atakayekuja ni wa kiume, lakini watu wote walimtabiria mtoto wa kike. Mungu akafanya kitu kinachoonekana, na pia akanipa tena double double kulingana na kusudi la madhabahu.
Double portion.
Amina.
Mwambie mwenzio double portion. Yes.
Na vyote vikawa vinatoka kwa njia ya unabii. Mtumishi akaniambia nitaleta mtoto wa kike. Mungu amenipa mtoto wa kike ambao wengine wanaomba mtoto wa kiume masaa mamiaka mamiaka, lakini mimi Mungu akawa ananiletea kiulaini kwa sababu alionekana nimesimama kwenye unyenyekevu. Amina.
Amen. Kwa hiyo unaliambia nini kanisa?
Kwa hiyo nashauri kanisa hapa mlipoingia sio kwa bahati mbaya, ni mahali sahihi, lakini usitegemee kwamba kwa kuwa
Ndio huko kote aliambiwa kwingi. Na Mungu akasema, sikiliza. Mungu akasema kweli alikuwa mtoto, sikiliza, Geoffrey anajua tukiwa wote. Nikakupigia na wewe akasema kwa kuwa maanake mwanzoni nilimwambia naona nguo ya pinki, mtoto unaanika kamba kwenye nguo. Akasema kwa kuwa wengi wamemtabiria hivyo na hautapokea heshima yoyote, lakini kwa sababu ya hili na kuheshimisha na kanisa litaheshimiwa. Mtoto anafanya, na akasemaje? Nafanya kitu.
Na nafanya tukio, nikamuuliza how, akanambia tulia utaona, mtoto wa kike kwenda wa kiume. Nikamwambia how, nampigia baba akasema wa kike wa kiume ndio maana anabishana. Nikamwambia Mungu, kama ni wa kiume anipigie simu kabla mimi sijainuka. Akiwa leba, vitu vyote tumerushiwa, anapiga simu yeye tukiwa na Geoffrey. Mungu akaniambia utabishana mpaka lini? Likaja dume.
Na kweli likaja dume kulingana na kusudi la Mungu. Hata nilipokuwa nikipanda ice kuja kanisani, watu wanashindwa kumtofautisha Aroni na Aneti. Wanasema